Tuanze na nani? Tushauri, tuanze na Kibadeni.
Tuanze na King.
Haya, twende mzee.
King.
Wengi hamjamuona Sunday Manara akicheza mpira. Huyu ameitwa kompyuta. Huyu anaitwa kompyuta. Kompyuta nchini hazijaja, lakini akishalipata jina kompyuta. Sunday Manara anacheza hapa Karume. Tunacheza, akicheza na timu pinzani, sio na timu yoyote pinzani, anaweza kupiga chenga watu wote, akabakisha na kipa, akapiga chenga alafu akarudi. Sisemi yuko mbele yangu, lakini nasema uwezo wake. Mimi nilikuwa na nyuma nasoma gazeti, Sunday kafanya kitu na mimi naumiza kichwa, siku ya pili nifanye. Lakini unaona tofauti ikoje? Mimi nimekuja itwa nani? King. Ndio mfalme kuliko wote. Lakini nasema namheshimu mno. Alikuwa na uwezo kuliko mimi. Mimi nilikuwa na kasi kubwa, lakini watu sio, sijajipa mwenyewe jina. Watu wakasema huyu ni king. Kwa hiyo ninachotaka kusema Sunday fundi sana, lakini na yeye anakubali kwamba mimi ni king.
Kila Lambert, kila mbabe ana mbabe wake.
Mimi napenda kukiri Kibadeni alikuwa kingi, alikuwa zaidi kuliko mie. Kibadeni alikuwa na uwezo mkubwa sana. Kibadeni alikuwa mwepesi na kwa kweli alikuwa anatusumbua sana Yanga ambayo tulikuwa tukicheza nayo wakati ule. Kibadeni, tukimfikiria Kibadeni anaweza akaleta hatari kubwa katika Yanga. Sifa zingine za Kibadeni ni rafiki yangu. Kwa hiyo haya yote alikuwa akisema kunipamba mimi ni katika ule urafiki wetu. Ni rafiki, ni ndugu yangu. Na nafikiri kusema kwa kweli, kwa maisha yetu ya mpira zamani ni jambo ambalo labda ningependa hata watoto wetu wa sasa hivi watakaokuja mbele wajue kama mpira ni mchezo wa kupita tu, lakini umuhimu ni urafiki. Hata nyinyi washabiki mnapoongea msivuke mipaka, muongee katika nia ya kuwa mwe marafiki.